Baraza la Makanisa Nchini IRCK kwa ushirikiano na Kilifi Inter Faith Network pamoja na Wizara ya Usalama wa Ndani imeandaa mashindano ya soka ya amani kati ya maafisa walinda usalama na vijana wa Kilifi Kaskazini ugani Karisa Maitha hii leo.
Toe jasho kwa ajili ya amani kuliko kumwaga damu wakati wa vita. Umesikia hiyo statement? We better sweat for peace rather than bleeding during war.
Katika mechi hiyo ya kirafiki vijana wa Kilifi wameweza kuibukia na ushindi wa magoli 4-0, mechi ulioshuhudia ushindani mkubwa kutoka kwa timu zote mbili. Lengo kuu ya mechi hiyo ya kirafiki ikiwa ni kuhubiri amani kati ya maafisa wa polisi dhidi ya vijana wa Gen Z.
Naomba wale ambaye mumehusika kwa kusponsor this program, going forward, let us have activities like this one so that we improve public relation and we improve the relation with members of public together with the police.
Mchezo ambao tuko nao siku ya leo ni kwa sababu sisi ni nani? Wa Kenya. Sisi ni wa Kenya na tuko hapa kwa sababu ya amani. Hii football match ambayo tuko nayo leo inajulikana kama Football for Peace. Mchezo wa mpira wa miguu kwa sababu ya amani.
Hii mchezo sana sana ukiangalia ukifua imeandikwa build trust through play. Tungependa tujenge ile trust kati ya vijana na polisi na security officers. Polisi wanatulinda, wanatupenda, na vijana tujenge amani Kilifi. Kilifi ni moja, na vile Bishop amesema, kama tunaweza kuwa na jasho, tutoe jasho tukijenga amani. There's no other way. There's only one way, and that way is peace.
Wamezika tofauti zao na kusema kwamba tunakuja kusakata kabumbu tu, tunakuja kuleta raha kwa mashabiki wetu. Haya, wanaingia kule tena, GNC inapigwa chenga kwanza, anaingia kwenye kisanduku, inapigwa kitorojerojo kwenye lango kule, magari kule nje.
Nikiripotia COCOFM kutoka katika uwanja wa Karisa Maitha, mimi naitwa Kaka JP Junior, ukiwa na mdabaso na niite John Paul.
COCOFM, ladhayapwani.